Almar'atu idha tazawwajat lam takun jai'a fi baiti abiha litashbi'a anti. Malengo ya ndoa, mwanamke hakuwa na njaa katika nyumba ya baba yake huko, wewe ukamuoa eti kwamba uje umshibishe wewe katika nyumba, kwa sababu kwao analala njaa. Sio malengo ya ndoa. Usije ukajidanganya kwamba kwenye friji kuna vyakula vyote, store na kadhalika, ukaona wewe ndio umeweza kumiliki ndoa. Lam takun jaa fi baiti abiha litashbi ant, wala takun ariyan fi baiti abiha litaksuha ant. Wala mwanamke huyu hakuwa yeye kwa baba yake, mama yake, kaka zake, ndugu zake, maami zake walikuwa hawawezi kumnunulia nguo, amekuja kwako wewe kwa sababu alikuwa kwao havai. Baadhuhunna kanat inda baiti abiha a'azza min baitik. Baadhi ya kina mama watoto wa kike katika familia zao wenyewe wanakuwa wanaheshimika, wanakuwa bora kushinda alivyokuja kwako. Wa baiti abiha aghna min baitik, pengine baba yake ana uwezo kushinda wewe, nyumba alokuwa anaishi ni kubwa nzuri kushinda nyumba yako wewe. Wa baiti abiha awsa min baitik, ina nafasi kubwa kushinda nyumba yako. Lakini atat ilaik litabna ma'ak usratun jadida biidhnillahi subhanahu, amekuja kwako ili mjenge familia iliyokuwa imara, asasi ya kifamilia anayoiridhia Allah kupitia sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Turidu alihtimam, mwanamke anataka umuonyeshe, uchukue nafasi adhim, umuonyeshe kwamba wewe ndio kila kitu kwake yeye. Chukua nafasi. Sasa wewe ukijifanya mtoto wa mjini utamshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maisha yake yote, wake zake wote, ana nafasi zao, ana muda nao, kukaa nao, kuongea nao, kufurahi nao. Turidu alihtimam, turidu almahabba, anataka mapenzi. Turidu rahma, anataka huruma. Turidu alatfu hanan, anataka wema, anataka upole. Turidu alamani, anataka amani. Akikuona wewe mwanamume anajua ndio ngao yake baada ya Allah. Anaweza akafanya lolote, ajua mimi mume wangu yupo. Anaona kwako ndio ngao, amani. Turidu laka kullu shay, anataka kwa kila kitu, ajifahari, ajionyeshe kwamba wewe ndio kila kitu kwake. Mnajua sababu? Sio kwamba wanawake wengi hawataki mtu kuongeza, si kwamba wanawake wengi hawataki wanamume waongeze wake, kwa sababu wanawake hawana mamlaka ya kumzuia mwanaume kuongeza, hawana mamlaka hata kidogo. Ili ni jukumu Allah kampa mwanamume, akitaka anaongeza bila hata ruksa ya kumwomba mwanamke. Sio jukumu la Uislamu, hii ni amri Allah kampa mwanamume. Lakini kwa nini wanaumia? Kwa nini wanateseka? Kwa nini wanajihami? Ni kwa sababu mwanamume hajaonyesha dini, hajaonyesha malezi ya Kiislamu ya uhalisia juu ya wake zake au mke wake. Kwa anahisi kwamba kinachokuja ni vita. Tunaojenga kisaikolojia ni vita, kwa sababu wewe hujamjenga kwamba wewe ndio kila kitu kwake yeye, hujampa amani, mapenzi, utulivu. Haya yanamfanya ukiwa naye tu amejengwa hofu kubwa. Sasa ukioa itakuwaje? Na mimi na wewe ndugu zangu katika imani, sisi tunatafuta ubora mbele ya Allah. Allah tunyanyue daraja, atupe izza, atupe utukufu, atupe cheo katika jamii. Kila mmoja anakuja msikitini, amka qiyamul layli, anamwomba Allah, ni Allah ampe izza na utukufu, amnyanyue, amsamehe makosa yake. Haya huwezi ukayapata Kama nyumbani wewe ni dikteta. Ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rawa al-Imam At-Tirmidhi alayhi rahmatullah min hadithi Abdullah ibn Amr ibn al-As, Mtume anasema khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule mbora mbele ya watu wake, na mimi ni mbora mbele ya Allah, mbora kwenu nyinyi, kwa sababu mimi ni mbora kwa familia yangu. Kwa wewe ukiwa uko nje mwema, ndani wewe dhalim, wewe mbele ya Allah eti kuna kitu. Ili wewe uwe mwema mbele ya Allah, mbele ya jamii, anza kwako kwanza, kwa mkeo na watoto wako. Ukiwa mwema, Allah atakujalia wema wako utachomoza nje, utakuwa mwema katika jamii, mwema mbele ya Allah tabaraka wa taala. Leo jamii yetu haina mapenzi wala huruma kwa familia zao, na hasa vijana wetu ambao tunawaozesha misikitini. Ndoa inafungwa msikitini, dua inafungwa, inasomwa Qur'ani, kadha kadha, mambo mengi na pilao na biliana kadhalika. Lakini pengine ndoa hii muda mchache tu inavotoka hapa msikitini inaanza kuwa chini ya ghadhabu za Allah, hata kama wao hawajakutana kwenye holi. Watu wakunywa pombe, ikhtilatu rijali wan nisaa, wanawake watafanya mabaya makijinga kadha kwenye maholi. We mwanaume mko nyumbani, mke wangu amekwenda harusini, unamwacha kule. Kuna holi gani la Kiislamu Mwanza? Maholi yote ya mahoteli haya kuna makamera yapo pale, wanawake ndio wanapiga video za kushuti, lakini editing ya kuedit, wala kwenye editing na nani kama sio wanamume? Wanawake wanavua nguo wanavyokutana huko, wanacheza michezo ya kiharamu. Maana hata wanawake kwa wanawake kuna mipaka ya kimsingi ya kisheria. Sasa niwaambieni, ndoa hizi ambazo tunazijenga nje ya misingi ya sheria ya Kiislamu, baraka itatoka wapi? Kuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana Mtume anasema katika hadithi ya Anas inda Muslim, man ala jariyataini hatta tudrika jaa yauma alqiyama ana hukahataini fil janna, yoyote mwenye kulea mabinti wawili au mmoja au watatu mpaka akawaozesha, mimi na yeye tunakuwa peponi. Utakuwaje umeanza hivyo unakuja kuharibu? Kutokana na harusi yako watu wanakwenda kunywa pombe, kutokana na harusi yako watu wanakwenda kufanya uzinifu. Haya yote ndugu zangu yanapunguza ladha ya mapenzi na huruma. Migogoro kwenye ndoa lazima itatokea.